Leo tumekuja kumtembelea dada ambaye anadili na vitu tofauti tofauti vya urembo na masuala kama hayo. Nisiwe mwongeaji mkubwa sana, labda tungependa kujua nini anakifanya siku ya leo. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Linet na ni tuseme mmiliki mwanzilishi wa Gorgeous Look Atelier. Tuna miaka karibia tunaenda mitano minne sasa.
Unajua katika wazo la biashara kila mtu huwa anafikiria tofauti tofauti. Kwa nini hasa wewe ulichagua specific biashara hii?
Kuna ile common answer wanasema mimi napenda urembo. So for me ni zaidi ya kupenda urembo. Napenda kufeel confident na siku niliyowaza kufanya au kuanza kufanya hichi ninachokifanya, nilifikiria zaidi wanawake wenzangu kwamba napenda kuona mtu akiwa confident, akiwa anajisikia vizuri katika ngozi yake na mwili wake na muonekano wake. Basi kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu.
Kwa sababu kwa mtazamaji ambaye anaangalia anaweza akasema kwa nini ukuenda kwenye labda masuala ya nguo na vitu kama hivyo vya fashion, lakini ukaenda direct kwenye vitu ambavyo unavifanya hivi sasa ambavyo utaenda kumuelewesha ambaye anaangalia.
Mi kwa kweli kwa urembo wa ngozi, mwili, it's my thing. Kuvaa mie nguo zangu, mdogo wangu ndo ananisaidia kusema ukweli. Kwa hiyo ningesema niingie kwenye nguo, ningekuwa tu nasema uongo.
Sawa, sasa twende kwenye wazo halisi ambalo unalifanya hivi sasa. Yaani unaweza ukakumbuka labda ni mwaka gani labda ulifikiri ukasema sasa nadhani niko sahihi kuweza kulianza hiki kitu ambacho nataka kufanya.
2019.
Ilikuwaje kuwaje? Unaweza ukatukumbusha siku, ilikuwa Jumamosi au Alhamisi?
Okay. Kwanza nilikuwa nimemaliza zangu chuo, nipo zangu nyumbani, amna ile wala lile, sielewi yani. Wanasema sielewi.
Naam.
Basi siku moja ilikuwa kipindi cha corona kile.
Sawa sawa.
Ya, ilikuwa kipindi cha corona.
Ulikuwa unavaa maski?
Nilikuwa navaa maski, unakaa mara tukahamishwaga kutoka ofisini, tukarudishwa nyumbani, ufanyeni kazi nyumbani, mara mtandao uko hivi, mara vile, hujafikisha target, umefanya nini, mambo kibao. Basi nikachoka. Mimi nina kaliba fulani hivi sipendi ku sukuma sukuma, nafanya vitu mwenyewe. Nikachoka, nikaamua kwamba okay, this is it. Kwa hiyo actually biashara niliyoanza nayo sio hii.
Kuna nyingine.
Yes, nilikuwa nauza chupi, nilikuwa nauza viatu, pochi, umeona. Nikawa naagiza vitu, nilikuwa nachukua suppliers wengine kwa hapa hapa. Basi nikawa naanza vile vile kidogo kidogo huku nasoma, nasomea hivi vitu ambavyo navifanya sasa hivi. Kwa hiyo muda ulipokuwa unazidi kwenda, naendelea kusoma, naweka hela, napata hii, napata hii na huku huku huku. Basi baadaye zile chupi chupi sijui pochi, mtaji wake ulivyokuwa umesogea sogea unapata na profits.
Yeah.
Ndio pale sasa nikaamua okay, this is it. Tuingie tufanye hichi kitu.
Sasa twende sasa kuelewesha ambao wanatazama kitu gani hicho ambacho kiukweli naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine watazamaji wanatamani kujua.
Okay, so sisi tunajishughulisha na urembo. Hatufanyi makeup, hatusuki nywele, ila ni urembo wa mwili na ngozi.
Okay. Ndio.
Okay? Muonekano wote yani mtu akikutana na wewe cha kwanza ataangalia sura yako, ataangalia ngozi yako. Your reception.
Hakunaga ile ya kusema kwamba labda ana uzuri wa ndani huyu, wanaangalia anachokiona.
Naam, uzuri wa ndani ni your outside appearance ndio kitakachoongea cha kwanza. Kwa sisi tunafanya nini? Tuna deal na ile. Unaona? So hapa Gorgeous Look Atelier tuna watu ambao wanakuwa na matatizo ya pigmentation, ndio unakutana na mabaka meusi hapa nini, tuna deal na hiyo ya ngozi, ana chunusi, tuna deal na hiyo, mara huko amebonyea, tuna deal na hiyo, chini ya macho ni mweusi, tuna deal na hiyo, kuna kitu tunaita nasolabial lines, umeshakutana na mtu anakuwa na mistari ya huku hivi, ile tunafanya fillers.
Oh, ya ngozi.
Kuna mtu akikaa tu kawaida unaona mistari mingi usoni, zile wrinkles, kuzeeka, tuna deal na hiyo, tunafanya botox, tunafanya fillers, tunafanya carbon lasers, tunafanya waxing pia, permanent hair removal pia tunafanya.
Kwenye uso wake. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine mtu sio lazima aende China kama tunavyosikiaga. Hivi vitu vinafanyika hapa hapa nchini.
China, Uturuki, sijui wapi, sijui wapi,
Wasiende huko, waje hapa.
wakaribia sana. Kwa kweli mimi kwanza nafurahi kwamba kutoka kipindi hicho naanza, Sehemu zilikuwepo, lakini muda unavyozidi kwenda watu wanafunguka, wanafungua biashara kama hizi. Kwa hiyo inaongeza ile competition in the market, lakini pia inaongeza tunasema nini, watu huko nje wanajua kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Sawa kabisa. Mimi nina swali moja kwa yule mtazamaji anayeangalia ambaye labda sio jinsia wa kike, anaweza akaja hapa?
Tunahudumia wote, wa kike, wa kiume.
Sasa kwa mfano, yani mtu akitaka labda rangi yake iwe nyeupe inakuwaje?
Sasa hapo kwenye mambo ya kuchubuana kidogo, sisi hatufanyi hivyo.
Hapo haiwezekani. Sawa, kwa hiyo huduma ambazo tunaweza tukazipata kwa upeo tu mchache ni kwamba mtu akija hapa labda pengine uso wake ulikuwa umeharibika, ana chunusi, anataka arekebishe muonekano wake, masuala kama hayo, inabidi haje hapa.
Hiyo tunafanya, lakini pia kama mtu anataka kuondoa kitambi, tunafanya.
Okay.
Anataka kuwa na tunaita beach body, pear body tunafanya, that hourglass, lakini sio kwa wanawake tu, hadi wanaume.
Sawa sawa. Nadhani hii ni sehemu nzuri sana kwa sababu mwanzo nilikuwa najua labda pengine kwa jinsia ya kike tu, kumbe hata wanaume anawezekana. Mimi nadhani hapa kwa mwanaume anayetazama itakuwa ni sehemu sahihi ya yeye kuweza kuja. Sasa swali langu la msingi ambalo linakuja hivi sasa, kwa nini nichague kuja Gorgeous? Kwa sababu sehemu ni nyingi, pengine mtu ana hela anasema labda niende Uturuki, niende China, kwa nini nije kwako hapa?
So kwetu tuna mambo kadhaa. Kwanza tunahakikisha kwamba uko healthy, yani huduma tunayotoa haitokuletea madhara. So unakuja kwetu kupata suluhisho alafu unapata shida zaidi. Kitu cha kwanza kabisa ni safety. With us we ensure that there is like 100% safety when you come to us. Kitu cha pili that we ensure is privacy. Kuna watu wanaopenda kuja kwetu, kuna watu ambao hawapendi media kupostiwa Instagram au kuwa huko tu hivyo nje, so tunakuwa na confidentiality. Kwa hiyo we respect that so much. Mtu akija kwetu hataki kuonekana, then we respect that. Anataka, then tunaweza tukampost. Kitu kingine cha tatu ambacho why us ni kwamba tuna offer credit cards, kwamba unaweza ukaweka pesa yako ukalipa labda ni 500,000.
Naam, naam.
Kwa hiyo hiyo 500,000 tutakuwa nayo. Kwa hiyo kila mwezi utasema nitakuwa nakuja kufanya hiki, nakuja kufanya hiki, nakuja kufanya hiki, mpaka ile hela yako itakafanya nini, itakavyopungua. Lakini pia tuna card hizi za loyalty cards. Mwana ziko tunazo tatu. Hii ya kwanza ni kwa wale wateja ambao wamekaa na sisi kwa muda mrefu, inakuwa na 15%. Umeona? Kwa hiyo kila facial utakayokuja kufanya, 15% inakuwa imefanya nini? Imetolewa, analipa. Halipii 15%. Then kuna hii kadi hapa, 10%. Umeona? Anakuwa fanya nini? Halipi for 10% tunakuwa tumetoa. Na kadi nyingine tena hii ni kwa wale first timers wanaokuja. Akija kwa mara ya kwanza tunampa kwa ajili ya kummotivate kuendelea kuja, kuendelea kujali ngozi yake. Kwa hiyo akija mara ya kwanza na ya pili, ya tatu, anapata percent fulani imetoka. Atafanya, atakuja tena mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, percent nyingi. Na kila anapokuja percent inafanya nini? Inaongezeka mpaka ile huduma ya mwisho katika hii kadi akija kufanya inakuwa ni bure kabisa, tunamfanyia bure.
Sasa huduma hizi zinapatikana wapi hapa Dar es Salaam? Kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa na pengine mtazamaji angependa kujua labda ofisi iko sehemu gani na mambo kama hayo.
Tunapatikana Sinza Kumekucha, jengo la Pera Complex, chumba namba 46. Namba zetu za simu ni hizo. Ukurasa wetu wa Instagram ni huo Gorgeous Lukatele. Kwa hiyo kutupata kirahisi ni kwa kutumia page yetu ya Instagram. Pale kunakuwa na link ya WhatsApp ambayo itakuleta WhatsApp moja kwa moja, lakini pia namba yetu ya simu ukitupigia unatupata, na tuko wazi kila siku kuanzia saa 3 mpaka saa 2 usiku kila siku.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.